My wonderful fashion lovers, habari yako and karibu kwenye Fashion Clock episode ya leo. And today it's a very classic Tuesday kwa sababu ukiangalia rangi nilizovaa ni classic colors. You can never go wrong with black. Yani kama kuna siku una mtoko, una sehemu unaenda umealikwa, alafu hujui uvae rangi gani, option ambayo nitakupa ni kwenda kuvaa rangi nyeusi, uwe mwanaume uwe mwanamke, iwe occasion ya mchana iwe occasion ya usiku, you can never go wrong with black. My name is Annie, lakini ukienda mitandao ya kijamii unanipata kama Annieindependent kwenye TikTok, lakini Instagram Annieindependent as well, lakini pia unatupata kama TVE Tanzania on our Instagram page, na usisahau pia kuna YouTube channel ambayo ni ya kwangu ya Annieindependent, unaweza ukasubscribe. Lakini kama kuna episode ya Fashion Clock uliikosa hapa, you can go there alafu utapata kuitizama. So leo let me start with giving you a vibe of how you can always dress up and look up nice. Always, ili upendeze, lazima uwe unachagua nguo ambazo ni classic outfit. Unajua eh? Yani just don't buy anything, don't buy anywhere. Buy a classic outfit. And as a woman, kupendeza it's everything to you. So kwa sababu unahitaji classic outfit, the only person ambaye anaweza kukupatia hizo classic outfit anapatikana kama Shaima Empire kwenye Instagram account. Screen inakupa namba ya simu hapo, unaweza ukawasiliana naye, lakini yuko Dar Free Market. Ukifika pale anaweza akakuhudumia vizuri, ukapata a very classic outfit. My beautiful black dress imetoka kwake yeye Shaima Empire. So please go ladies, I want you to look classic, I want you to look smart, sexy and nice. Please go there. And kwa wale ambao sasa mko na mijengo, unatengeneza jengo lako, iwe ni sehemu ya biashara, iwe ni nyumba ya kuishi, unatengeneza apartment, Flo Design ni mtu sahihi sana kwako, kwa sababu ukifika ile hatua ambayo unafanya finishing pamoja na furnishing, Flo anakuwa na msaada mkubwa sana, kwa sababu hata kupa wewe stress ya kuanza kupiga simu kwa fundi kujua vitu vyako vinakuja lini, makabati ya jikoni yanakuja lini, dining table inakuja lini, milango inakuja lini. Anakuletea mafundi on site, wanafanya kazi yako hapo on site, alafu inamalizika, vitu vyako vinakabidhiwa na unasema umeridhika. Kwa hiyo hebu epusha hizi stress za fundi amekucheleweshea vitu, fundi apokei simu, fundi sijui hapatikani. No, na hata kama uko nje ya Dar es Salaam usihofu, atakutumia mafundi na watakuja wakufanyie kazi nzuri. Instagram page yake ni flo_designs_tz. Screen inakupatia namba ya simu, tafadhali wasiliana naye upate vitu vizuri kwenye huo mjengo wako. So let's take a chill pill, alafu tukirudi tutapita kwenye With Annie.
With Annie.
Well, kila industry ina baadhi ya watu ambao wana mchango mkubwa sana at a certain industry, na watu wengine wanaweza wakawa wanawaita gurus, they might call them legends here and there. So today kwenye Fashion Clock I have someone ambaye kwenye industry ya fashion amefanya kazi muda mrefu and probably anaifahamu industry ya fashion more than me and you as well ambaye unatutizama at this time. Deo, how are you?
Hi, I'm good. How are you?
You're fine.
I'm fine. You're fine.
You still, thank you. You're still looking like the guy we used to see back then.
Asante, nashukuru sana. Thank you so much.
Who is Deo? For someone who doesn't know you.
Deo is a passionate, ambitious, creative, disciplined young man.
Okay. Kwenye industry ya fashion, what is your role?
I think kwenye sekta hii ya mitindo, role yangu for the longest time has always been to assist brands, to assist personalities into reaching their full potential. Nikimaanisha kuwa sehemu ya mchango ama kuwa kuchangia namna ambavyo watu ama chapa za mitindo ama wahusika wote kwenye sekta ya mitindo wanaweza kukua kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwenye wakati nikiwa kwenye upande wa TV kwa mfano, miaka yote nimefanya, tulikuwa tunaongea na mimi hapa mara ya kwanza nilikuwa nafikiria miaka 13 nikiwa kwenye NIRVANA. Tumekutana na stylist wengi, tumekutana na wanamitindo wengi sana, tumekutana na wabunifu wengi sana, na bado nazidi kukutana nao, sababu bado niko kwenye mitindo kupitia uandaji wa matamasha ya mitindo.
Okay, we agree kwamba social media zimetengeneza access ya mtu kufikiwa kwa haraka zaidi. I do believe inawezekana ukawa unapata labda hizi comment ama DMs. Ukipata mtu anakwambia, "Deo, mimi napenda sana fashion, lakini sijui nianzie wapi."
Bado nawapata mpaka leo.
Uwaga unawajibu nini?
Kwa kweli najua naona huyu mtu anakuwa hajielewi, kwa sababu siku hizi kila kitu kipo kiganjani. You should not be saying sijui nianzie wapi. What do you want? Unataka nini? Unaona, dada zetu ambao wameenda kufanya mitindo nje, nakumbuka kama kina Milen, kina Flaviana. Flaviana nakumbuka kuna wakati fulani kabisa alikuwa amesema mimi watu nawashangaa kwa sababu mtu anataka atafanyiwe kila kitu. Siku hizi nyinyi mna advantage and sisi vijana tuna advantage kwamba tunaweza na social media. Kila kitu kiko hapa. Wewe uliza tu Cape Town, sijui natafuta agency ya modeling Cape Town, zitakuja 100. Natafuta sijui casting, sijui South Africa itakuja. Natafuta sijui model casting, nataka kufanya onyesho la mitindo, zitakuja kama zipo. Of course Tanzania hatuna bado nafasi nyingi. Maonyesho ya mitindo hayazidi matano kwa mwaka mzima. Unaona, kwa mwaka mzima Kuna ambayo yanafanya na kufa, lakini yale ambayo angalau I can think of hazidi matatu manne, hata matano mengi nadhani ameweza kusustain for a long time, unajua.
Kuna ambayo yanafanywa yanakufa. Ambayo ameweza kusustain.
So kuna tatizo hilo la uhaba wa matukio, uhaba wa nafasi za kufanya mitindo, lakini tunakuwa, we've come a long way and we've come a very long way, na kuna namna ambavyo kuna maongezeko makubwa ya mitindo, maongezeko makubwa ya wavalishaji and stylists, maongezeko makubwa ya wabunifu wa mitindo. Ni kitu ambacho kinanitia moyo sana kila siku.
Okay. Umezungumzia uhaba wa event ambazo ni za fashion. As you say, tuko na fashion event chache. Is it hakuna watu wa kuinvest? Is it kwamba hakuna wafuatiliaji wa hizo event? Yani kwa nini tunakuwa na matukio machache? Kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu watu wana fashion show spring, winter according to seasons. Yani kwenye mwezi unaweza kukuta kuna events za fashion tatu, nne, tano. Kwa Tanzania zinaweza kufanyika baada ya miezi 4 ama 5 au mara mbili kwa mwaka. That's it. Shida iko wapi?
Ah, umezungumzia kitu moja hapo, investment. Fashion shows zinataka pesa sana. Na zinahitaji vitu vingi sana na watu wengi kuja pamoja. Sisi kama waandaaji wa maonyesho hapa Tanzania mbalimbali, ikiwemo Tanzania Fashion Festival, tunafanya kazi sana kwa ukaribu na serikali. Basi tunajitahidi sana kwa kweli, niwapongeze sana BASATA kwenye hili katika kuinua vipaji na kurahisishia zaidi uandaaji, lakini bado there's a lot of cost implications ambazo zitamtaka mwandaaji aweze kuzitimiza. Unaona, mbali na ile event yenyewe, kuna promotion, kuna sijui kulipa na mitindo, kuna setup, kuna PR, yani it's a lot, unaona. Na the only way kuweza kusaidia hapo ni kwa makampuni ambayo yana uwezo wa kuweza kuinvest kwenye sekta, kuweza kuinvest. Lakini sisi kama industry vile tuna jukumu la kuonyesha kwamba tupo serious na kazi, kwa sababu kama ambavyo umesema kuna events zingine zinakuja zinaondoka, matamasha mengine yanakuja yanaondoka, kwa sababu unajua consistency is key. Wanasema lazima ufanye kitu kwa muda kikaonekana, watu wakasema okay, tunaona Annie anafanya kitu fulani kinaeleweka.
So in another language utakubaliana na mimi kwamba fashion is expensive.
It is. It is. It is. It's curated that way. It's curated that way. Yeah.
So you cannot just be fashionable if you don't have money.
You can be stylish. Unaweza kuwa stylish. Sababu style na fashion tofauti na kwamba style is very personal. Yani kwa mfano unaona wewe umevaa kwa gauni lako and a strand of pearl, unajua that's a style. That's not a fashion. Sababu fashion kitu ambacho kinakuja kipya, kinaenda na wakati. Style ni kitu ambacho kiko pale timeless. Sasa fashion inahitaji hela zaidi kwa sababu inabidi kila siku ubadilishe. Unaona?
Okay.
So fashion is expensive. Style maybe not so much because it's personal. Yani ni wewe mwenyewe, yani nipangilie hivi na hivi na hivi, hii ni style ya Deo. Nipangilie hivi na hivi na hivi, hii ni style ya Annie, unajua. Lakini fashion kwamba Balenciaga mpya imekuja leo, I have to wear it.
Okay. Industry ya urembo, Miss Tanzania. Hapa katikati kuna kipindi iliyumba kutokana na mabadiliko ya uongozi, taasisi na nini here and there.
Nimefurahi umesema hapa katikati kwa sababu
Yes. Sasa hivi kidogo we're trying to pull our socks back ili turudi kwenye the ground. But tukiangalia Miss Tanzania, let's say ya miaka 10 nyuma, tukizungumzia watu kama Wema Sepetu, Nancy, the power ambayo ilikuwepo kwenye Miss Tanzania sio power ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa mfano, ulikuwa ukisikia ni fainali za Miss Tanzania, Mi nakumbuka familia nzima tulikuwa tunakaa attentive kwa ajili ya kutizama fainali ya Miss Tanzania mpaka saa 8 usiku ili tumjue anayebeba hilo taji ni nani.
Amlali.
Lakini sasa hivi ni tofauti. Inaweza ikawa ni Miss Tanzania na inafanyika Ijumaa na mimi nikatoka zangu nikaenda na mishemishe zangu za Ijumaa fresh tu. Yani wala I don't get that feeling.
Kama hamna kitu.
Shida tumeitengeneza wapi? Yani kwa nini Miss Tanzania sasa hivi imekuwa tu just another thing coming up?
Yeah. I think nafikiri kama umesema kama katikati hapo, kwa sababu ni kweli kwamba jitihada na nguvu kubwa sana zimefanyika kuweza kurudisha Miss Tanzania kwenye hadhi yake. For the longest time, Prashant ambaye alikuwa, I think, mmoja anakamata Miss Tanzania zamani, alikuwa anasema this is the most prestigious event in Tanzania, and it is. I love, mimi I think imekuwa mtangazaji wa Miss Tanzania kwa miaka 5 mfululizo nao tangia mwaka 2018.
Yeah.
Kuna mwaka ambayo hakufanyika, so it's a very exciting event and very prestigious event. Ni moja ya zile event ambazo kwa kweli I'm so happy na furaha sana kuwa sehemu yake. Na ni kweli kabisa kwamba miaka ya zamani ile watu tulikuwa hatulali. Siku moja kabla ya shindano ilikuwa inatoka gazeti na washiriki wote pale walikuwa 26 mwaka ule, watu wanachagua mimi kwangu huyu, mimi kwangu huyu. There's a lot of speculation, kwa kuna nani sana, lakini nadhani naweza kuamini kwamba viliingilia masuala ya kisiasa ya kwenye industry, sio siasa kama politics, lakini politics za ndani ya tasnia, siasa za tasnia zenyewe, kwa sababu nadhani ndio maana basi ikawa kwamba inabidi ifanye mabadiliko na nini, na tukaona kwamba ilivyokuja tena upya chini ya The Look na dadangu basi Salma Nukusi, na sasa hivi bado ikiwa chini ya The Look lakini kwa ushirikiano na Quantum Infinity, kumekuwa na nguvu kubwa ya kutaka kurudisha upya, kwa sababu maisha ya wasichana yanabadilika sana kutokana na event hii, na sio tu wasichana lakini hata watu ambao wanajihusisha na Miss Tanzania.
Tasnia yenyewe ya. Sana ya.
Nitakupa mfano. I think mwaka wa kwanza tu nimetangaza Miss Tanzania 2018, kama wiki moja baadaye nilipata simu Jumamosi fulani, sitakuja kusahau. Halo, nani? Naitwa Dan Kazungu. Okay, mimi ni balozi wa Kenya nchini Tanzania. Nikajiuliza, balozi wa nchi anapiga simu Jumamosi, alafu just like that. Akasema naomba tukutane. Wapi? Tukakutana kwenye mgahawa fulani. Akaniambia mimi ningetaka uwe MC kwenye shughuli za kitaifa ya uhuru wa Kenya, Jamhuri Day inaitwa. And that was the beginning, ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuanza kutangaza shughuli za hafla za Jamhuri Day ambazo ni shughuli za kitaifa kwenye serikali ya Kenya kwa hapa nchini Tanzania, na baada ya hapo mataifa mengine kama Ethiopia pia nikaendelea kufanya shughuli ambazo hazilipi haba, hazilipi haba, zina mbali na kuwa na hadhi nzuri, lakini vile vile the money is good as well.
Yeah. The money is good as well.
Pesa ni tamu pia, na naamini kwamba kwa jitihada ambazo zinaendelea kufanyika kwa The Look, Quantum Infinity, lakini vile vile kwa ushirikiano mkubwa sana na serikali kupitia Baraza la Sanaa Tanzania, tutaweza kufikia Miss Tanzania kuwa kwenye enzi hizo unasema za kina Nancy Sumari, enzi za kina Hoyce Temu, Wema.
Wema Sepetu.
Wewe shakujua unampenda Wema, timu Wema.
Wema, she's a Tanzanian sweetheart.
She's a sweetheart. She's a sweetheart. I love Wema too.
Yeah.
She knows that.
Okay.
Anajua.
Then title ya Miss Tanzania ya sasa hivi. Is it the same as title ya Miss Tanzania then?
Unamaanisha nini title?
As title. Yani let's say sasa hivi Miss Tanzania Halima Kopwe wa 2022.
Yeah.
Akitokea hapa sasa hivi.
Unamaanisha ile presence, ule uwepo, yeah.
And yes. Yeah. Does it have that much effect as akitokea Nancy Sumari sasa hivi?
Labda kwa sababu hao wengine tumewazoea sana, wamekaa kwa muda mrefu. Unajua Nancy alikuwa Miss Tanzania mwaka 2005, so she's been in the public eye kwa miaka mingapi? Zaidi ya 10, 20 na karibia 18, sio ngapi, unajua.
Yeah.
That's a long time of being in the public eye. Ni
But wanapata that fame. Miss Tanzania sasa hivi anapata that fame as Miss Tanzania.
Nadhani unajua kwenye fashion nikwambie kitu kimoja, na kwenye umaarufu, fashion ni kama wine. Unajua mvinyo ule, mvinyo glass, chupa ya wine. Wine inaongezeka thamani inavyokaa kwa muda mrefu zaidi, longevity.
Kwenye shelf, yeah.
Unajua leo Kuna kwenye sio tu Tanzania, duniani mpaka leo ukienda hata kwenye mtandao tuna kila mtu anasema, "Oh, Naomi Campbell is a timeless model, timeless model." Why? Longevity. She has been there For long and she stood for long.
For long.
Ndio maana akija Naomi Campbell na akija Kylie Jenner, japo Kylie Jenner ni msichana mdogo, unajua she's young, feisty, lakini watu watamheshimu zaidi Naomi because she's Naomi, she's a household name. Unajua, so I think kwenye fashion and beauty, the longer you are, muda mrefu zaidi ambapo unakaa kwenye industry na kusustain pale, ndio muda ambapo ndio jinsi ambavyo thamani yako inazidi kuwa zaidi.
So to survive in the industry, you have to be like wine.
You have to be like wine. Inabidi uwe kama mvinyo, ukae kwa muda utulie. And it's not easy, Annie. It's not easy.
Yeah, no.
It's not easy because it needs a lot to stay there.
I have a picture here.
Yeah.
First of all,
Stalker.
unakumbuka ni mwaka gani?
Hii itakuwa ni 2017.
Okay. 2015. It's not 2017.
Really?
From your Instagram page. Ukipata chance ya kurudi na kumadvise huyu Deo at this time, kutokana na experience ulioipata ya miaka yote ya kutoka umepiga hii picha mpaka leo, what would you advise her?
Wow. Nikwambia Annie, siri moja. I've always been very careful in the decisions I make on my career especially. I'm very choosy. Naangalia sana kazi gani nifanye, wapi niende, wapi nisiende, niongee na nani, nisiongee na nani. I'm very, very strategic kwenye hilo. Na kwa sidhani kama kuna kitu ambacho ningebadilisha sana. I think I would have done it all over again. Natamani ningesema kitu fulani ningebadilisha, but to be quite fair, I think nimejaribu kufanya sana the right decisions. But maybe ushauri ambao ningejipa ni kwamba calm down, it's gonna be okay.
And what advice would you give kwa watu wanaoandaa matamasha ya fashion? Nikizungumzia vitu kama fashion shows, what advice would you like to give them?
Tusikate tamaa. Mimi mwenyewe ni mwandaaji wa tamasha Tanzania Fashion Festival, kwa utakuwa mwaka wetu wa 6 hivi sasa, tuko bado nyuma ya pazia tunaandaa. Usikate tamaa kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanategemea platform hizi hizi kwa ajili ya kunyanyua career zao, kwa ajili ya kuonekana, kwa ajili ya nyota zao kung'ara. Unaona, mimi nakumbuka miaka ya zamani, miaka 6 hivi iliyopita, na kakangu mmoja ambaye akati anaandaa akaniambia, "Deo, mimi nataka kuacha kabisa, yaani sioni hata kwa nini nafanya hivi." Nikamwambia, "Kwa nini? Kwa nini? Unajua watu wanategemea nini?" Akaniangalia akasema, "Hujui stress ambayo naipata sasa hivi, naelewa kitu ambacho ulikuwa unazungumzia, lakini napenda sura za wanamitindo baada ya onyesho kumalizika, napenda sura za wabunifu baada ya onyesho kumalizika, napenda sura za wageni wanakuja baada ya show kumalizika. Ni raha ambayo nikifikiria ile, I'm like, this has to go on." Unajua, na namna ambavyo tutaweza bado kuendeleza sekta ya mitindo ni kuweza kuonyesha vile vile kazi zetu za wabunifu wa Kitanzania, na ningependa tuvae zaidi made in Tanzania concept, sababu hiki kitu ambacho vile nahisi kimeweza kupungua kidogo. Wakati kwa amekuja mazungumzo sana vazi za taifa, sasa hizi naona kama imepungua tena kidogo, yamepotea fulani, kamati imepotea.
Yamepotea fulani hivi, ile kamati hatuioni.
Unaona, so vitu kama hivyo unaona vinakuwa vinaenda mbele, tunarudi nyuma tena, lakini tukiwa na ile kwamba made in Tanzania, unajua unajisikia fahari nimevaa mbunifu wa Kitanzania, itatufanya vile tuweze kuwasupport sana wabunifu wa Tanzania, na wao wakipata kwa wingi, bila shaka hata bei zao nazo zitashuka chini kidogo, kwa sababu wateja wanakuja wengi. Lakini kama wateja akija kubangizia bangizia, ukipata wewe ndio huyo huyo wa kuchapa naye.
Chapa naye. Okay. Halima Kopwe anaenda kushiriki Miss World ya Disemba 9 nchini India. What advice would you give her?
Halima. Well, Halima mdogo wangu, kama unaangalia hii, kwanza tunashukuru kwamba Halima is very charming as a person. Nadhani kitu ambacho nitakisema sio kitu ambacho hakifahamu ni kwamba kujiamini zaidi, kwa sababu sifa tayari anazo. Halima ana kitu fulani hivi cha kupendwa sana haraka alafu. Yaani ukikaa na Halima utajisikia kama mtu ambaye uko unamfahamu. Hata kama umekutana the first time. Na hicho huwa kinasaidia sana kwenye kutengeneza marafiki na majaji pia wanaona.
Unaona, na ni mwongeaji mzuri sana Halima.
Tracy, our new Miss Tanzania wa 2023. First of all, naomba nikuulize hili swali.
Ndio.
Because watu wanasemaga kwamba ukiwa part of that event, MC, mwanakamati, floor manager, somewhere around, it's kind of like kama kuna clue unapata, unakumbushwa nini na hiyo halam? Kuna clue unapata like, kwenye wale washiriki 20, yule pale ndo anayepokea taji. Is that true? Is there any kind of clue unapata ukiwa part of that?
Hapana, kwa kweli. Nakwambia tangia Miss Tanzania tuanze kuangalia miaka yote ya zamani, wasema mimi na wewe, siku zote watu walikuwa wanashindanisha watu, lazima kuna watu wanakuwa wanaongelewa. Kwa mfano mwaka wa Angela Damas alikuwa Angela Damas msichana mmoja wakati wa Mbiki Msumi. Mbiki Msumi Angela, Mbiki Msumi Angela. Mwaka wa kina Wema Sepetu, Wema Sepetu Jokate, Wema Sepetu Jokate. Mwaka wa there's always been like that. I think hata kuna mwaka fulani wa 2018, 2019, 2019 awishia Sive Sebastian Bebo. Kutakuwa anamwazia mtu mwingine kabisa. Ni kawaida. I think kuna watu wengi ambao walikuwa wanazungumzia mtu mwingine. So to answer your question, no,
Okay, out of curiosity, do you have a tattoo?
I do not. Sina tattoo.
Okay. And a final question.
Yeah.
Celebrities wa Tanzania, do they know fashion?
Sasa hivi wanajua. Sasa hivi wanajua. Sio wote, lakini kuna wengi ambao wanajua sasa hivi. Yeah.
And corset, is it the only best dress a woman can dress kwenye event?
Unaona wanavaa sana corset siku hizi?
You also see that?
Sikugundua kama wanavaa sana corset, lakini hapana, sio, kuna vitu vingi vya kuvaa kama mwanamke. Nadhani lazima uangalie, tulikuwa tunaongea juu ya style na fashion hapo mwanzoni. Ifike wakati kwamba kuwe na personal style. Unajua, ukimwangalia mwanamuziki kama Beyonce, you know this is Beyonce style.
Okay.
Unajua, if you know, ukimzungumzia sijui wengine sijui Adele siku hizi amebadilika, lakini Rihanna, you know this is a Rihanna style. Unajua, atavaa kitu baggy, atavaa sijui, unajua, especially baggy, she wore a lot of baggy. Kim K, sijui uko nje utamwona atavaa nguo ambazo zinashika shape. You have to have a personal style. Na ni makosa kubwa kwa watu kuigana vitu vile vile kila siku.
Okay. Kitambi kinaharibu muonekano wa mtu, awe mwanamke au mwanaume.
Kabisa. Mimi mmoja wa watu ambao nachukia sana vitambi.
Okay.
Na nadhani kwamba tunaweza, Tanzania bila kitambi inawezekana. Chips mayai tu ukikata.
Yaani kuna slogan kwamba ya Tanzania bila
Tanzania bila chips mayai inawezekana. Yeah.
Okay, so kama mtu ana kitambi aanze tu kukitoa.
Muhimu. Sio kazi rahisi, lakini sio kazi rahisi. Mimi nikitoka tu hapa naenda gym na nimeona kwamba kwa kweli kama kitu ambacho ni kigumu kwenye mwili wa binadamu ni kuondoa tumbo. Na sasa kama unakula, kama una appetite nzuri kama mimi, alafu kama unataka uwe na tumbo dogo vile vile, ni kimbembe kidogo. Tunapambana lakini tupo.
Okay. And mwanamke mwenye curves, is she the only woman ambaye ni mzuri?
Hapana. Mimi naamini katika urembo wa mwanamke katika shape zote, katika rangi zote, na katika vimo vyote, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, mwenye shape namba 8, mwenye shape namba 1, whatever. Ni namna tu ambavyo mwanamke anaweza kujipresent. Of course kama ki Tanzania wanawake wetu mashallah wamebarikiwa kuwa na maumbo fulani vya Kibantu ambayo ni neema na ndio tofauti wetu wa Kiafrika. Lakini si maana yake kwamba mwanamke kwa na shape hii, unajua anamzidi mwanamke kwa na shape hii. Nadhani mwisho wa siku beauty is in the eyes of the beholder, inategemea mtu mwenyewe anajichukulia vipi na ana nia ya jamii imchukulie vipi pia.
Okay. No, thank you so much.
Thank you so much, Annie. This was nice.
It has been an amazing
This was so nice, yeah.
FC Tips.
Yo, mambo vipi? It's your boy Elifire Stylist, call me Fashion Killer. Ebana, kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia about bags outfit. Nadhani tutazungumzia vitu vinne vya msingi vya kuvizingatia pale unapohitaji kuvaa bags outfit. Kama tunavyojua ndo nguo ambazo zimekuwa zikipendwa sasa hivi na zikitumiwa na watu wengi, hasa wasanii kwenye video, shows, photoshoot na kadhalika. Nadhani tutaanza na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza kikubwa ni rangi. Nadhani ninavyozungumzia rangi wengi mnanielewa. Ni lazima ujue kupangilia rangi ya nguo kuanzia juu mpaka chini.
Nadhani kitu cha pili ni viatu. Wengi sana wamekuwa wakikosea kwenye upangiliaji wa viatu. Unakuta nguo aliovaa inataka avalie kitu kikubwa, lakini anavalia kitu chenye soli ndogo chini. Matokeo yake anaharibu ule muonekano mzima wa bags outfit. Kwa hiyo na washauri wengi, unapohitaji kuvaa bags outfit ni lazima upate boots ama zile sneakers zenye soli kubwa kidogo, zinaweza kukuletea muonekano mzuri kwenye nguo ambayo umeivaa. Lakini kitu cha tatu ni muonekano wa nguo yenyewe. So kabla haujavaa bags outfit ni lazima uangalie muonekano wa nguo yenyewe jinsi ilivyo. So unakuta mtu mnene lakini kavaa kitu cha mtu mwembamba, matokeo yake anaharibu ule muonekano mzima wa nguo. Kwa hiyo ni lazima uangalie kabla hujataka kuvaa bags outfit, lazima uangalie muonekano wa nguo yenyewe jinsi ilivyo ili uweze kupangilia na uvutie kwenye macho ya watu. Nadhani kitu cha nne ni muonekano wa mtu mwenyewe. Cha kwanza ni lazima uangalie muonekano wa kuanzia kichwani mpaka chini. Unakuta mtu mwembamba kavaa kitu cha mtu mnene. Asilimia kubwa mwembamba akivaa kitu cha mtu mnene anapendeza, lakini mnene huwezi ukavaa kitu cha mtu mwembamba ukapendeza. Mfano ukavaa chin bags ambayo inakuwa ni suruali kubwa, lakini juu unavaa kitu chembamba ambacho kinachora mwili wako. Matokeo yake unaharibu ule muonekano mzima wa nguo yote ambayo umevaa. So nadhani hapo mtakuwa mmenielewa vizuri. Elifire Designer, Elifire Stylist, tukutane location.
FC Codes.
Fashion Clock lovers, it is time for FC Code. Tutizame zile kodi ambazo zimezingatiwa na celebrities. Kwenye kodi ya leo bwana, tumekwenda we tukasema leo wacha tuzungumze na mheshimiwa Jokate Mwegelo. Recently kupitia Instagram page ya kwake amepost picha ambazo anaonekana akiwa amevalia cargo pants. Na cargo pants ni suruali ambazo kwa sasa hivi ziko on trend, like kila mtu anataka kuvaa cargo pants. And kihistoria cargo pants zilitengenezwa kwa ajili ya wanajeshi kwa sababu hizi ni heavy duty trousers, hata material yake ni ngumu, yani ina uwezo wa kuhimili vishindo, na kama tunavyojua wanajeshi wana kazi zao yani zina involve some heavy stuff, like anaweza wakawa wanalala chini na nini. Kwa hiyo ni nguo ambayo inaweza ikahimili vishindo na isichanike kwa wepesi, lakini iko comfortable, inakupa uhuru fulani wa kufanya movement. Coming back to Jokate Mwegelo, kwenye hizi picha kuna moja alikuwa amevaa cargo pants ya kijani ambayo ameipea na t-shirt nyeupe pamoja na crop top ya jeans. Alafu kulikuwa kuna wakati mbili tofauti, kuna muda alivaa na sneakers, kuna muda alivaa na high heels. Kwa upande wangu naona muda ambao ulivaa na high heels ndo ilipendeza zaidi, though simaanishi kwamba ulivyovaa na raba haikupendeza, no, ilipendeza, lakini high heels looked better. Alafu mara picha nyingine ulikuwa umevaa cargo pants ya jeans, blue jeans na shati nyeupe yenye details za kijani za manyoya kwenye mikono. Ningetamani sana kama hili shati ambalo umevaa kwenye hii cargo pants ya jeans, yani rangi ya blue, ungeipea na cargo pants ya kijani. It would have been amazing with those high heels shoes, yani it would have been very beautiful and sexy and wow. Alafu the denim coat ungeipea full na blue jeans, like the blue cargo pant, like ungekuwa kwenye look ya full jeans. It could have been better with the sneakers ambazo umezivaa hapa. They're very nice sneakers and they look very classy and smart. Ungekuwa umependeza zaidi, lakini so far you still look good on your cargo pants, and nadhani tuendelee kurock these cargo pants kwa sababu ndo ziko on trendy right now. What a classic Tuesday, kwa sababu siku ya leo imekuwa na story nyingi ambazo ni very classic information. But all in all, lazima uendelee kupendeza. Wewe ni mwanamke, lazima uwe na muonekano smart, uwe unaonekana classic. Dressing is everything. Sasa usio unavaa tu ili mradi unavaa. Vaa upendeze, yani vaa mtu ajue umevaa. It's either you go broke or you go like Beyonce. So you wanna do like Beyonce, please nenda kwa Shaima Empire Instagram, ukiandika hivyo Shaima_Empire unampata, lakini screen inakupa namba yake ya simu, unaweza kuwasiliana naye. Ukifika pia pale Dar Free Market utakutana na duka lake, utahudumiwa vitu vizuri. Hebu just go and pick your outfit. Acha kuvaa tu ili mradi umevaa. No.
Vaa ueleweke kwamba umevaa na kupendeza, like my beautiful black dress, eh? You can never go wrong with black. Lakini wewe ni mtu ambaye una jengo lako, unajenga, unatengeneza mahala pako, alafu hutaki zile stress sijui za vitu fulani havijafika, milango imechelewa, makabati ya jikoni hayajafika. Wasiliana na Flo Design. Huyu atakutengenezea furnitures kama masofa, ukihitaji dining table, ukihitaji vitanda, ukihitaji reception desk, ukihitaji makabati ya jikoni, Flo ni mtu sahihi kwako. So please wasiliana naye upate vitu ambavyo ni classic and smart furnitures. Jamani, finishing yake it is the best. Ukiangalia yako ka display, eh? Hapo nyuma hapo ako kakabati, unadhani tu unaona namna gani ambavyo kana muonekano smart and classic. So please hebu nenda hapo ukapate vitu ambavyo vinaendana na hadhi yako. Lakini pia anapatikana kwenye Instagram kama Annieindependent, TikTok napatikana pia kama Annieindependent. Unaweza ukatufuatilia pia kama TVE Tanzania on our Instagram page. And in case umekosa kuangalia episode ya Fashion Clock kupitia TVE, please nenda kwenye YouTube channel ya kwangu ya Annieindependent, subscribe, lakini utakutana na episode nyingine za Fashion Clock there. Please go, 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 go. Leo naomba nikuachie swali moja. Hivi ukipewa fursa ya kuandika wosia wako, yani achana na wosia ule wa mali sijui nini nini, kuandika ile karatasi ambayo watu wanalisoma siku ile ambayo umekufa, utaandika maneno gani? What will you put on that? So thank you so much kwa kuangalia Fashion Clock and I'll see you next time.